Unapotaka ni kazi, hapa kazi tu, wasivunje lengo lako e. Hao ni mapanya buku, wachimba chini kwa chini. Ushindi tumeupata CCM namba 1 e. Kila ajaye vibaya twaijua yake siri e. Kila ajaye na sharie.
Jua jina la mnufaika hapa.
Mnufaika anaitwa Amina Waziri Bilali.
Kwa hiyo yeye TASAF yake amefanyia nini?
Yeye TASAF yake anasomesha wajukuu. Ana wajukuu waliachwa, ni wajukuu wa mtoto wake wa kike. Yule mtoto wake alifiwa na mume, kwa hiyo kawa anaishi na wale wajukuu, mwanae yupo anahangaika. Wako wanne, wawili wamemaliza kidato cha nne, mmoja ndio amemaliza darasa la saba sasa hivi, mwingine ataingia la tano.
Kwa kabaki na wawili.
Alafu awali kabisa alikuwa haishi hapa. Mpango huu ulimkuta akiishi eneo jingine ambalo lilikuwa la baba yetu, baadaye lilianguka, alisaidiwa aishi hapo, pakaanguka. Ndio kupitia mpango huu huu alijikwamua na kuweza kurudi hapa. Hapa uone hapajakamilika.
Ndo amejenga hii.
Yaani hii ilikuwa boma, kapaua,
Kwa kaanzia hapa juu.
kaanzia hapa juu, uone kulikuwa tofali. Sasa hapa.
Sawa. Tunashukuru sana. Haya mama, sisi twende.
Leo tulikuwa na ziara pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya katika kutembelea kaya zinazopokea fedha kutoka katika mpango wa TASAF ambazo tuliweza kutembelea katika kata ya Mombo katika kijiji cha Mombo mjini. Mkuu wa wilaya aliweza kutembelea takriban kaya zipatazo 10 na aliweza kujionea mafanikio makubwa ambayo yamepatikana kupitia kwenye huu mpango wa TASAF. Baadhi ya mafanikio ni kama ifuatavyo. Wapo walengwa ambao wameweza kutumia fedha zile vizuri na kuanza kujenga nyumba, wengine waliweza kununua mabati kwa ajili ya kukarabati nyumba zao, wengine waliweza pia kununua mifugo, na wengine pia waliweza kuongeza mtaji katika kuendesha biashara zao za kuuza maandazi, vitumbua na mboga mboga kwa ajili ya kuuza masokoni. Kwa kweli mpango huu wa TASAF umekuwa na mafanikio makubwa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Korogwe, kwa sababu mafanikio kama yalivyojidhihirisha katika ziara ambayo ametembelea mkuu wa wilaya ya Korogwe leo, yamedhihirisha wazi kwamba fedha hizi zinazopokelewa na kaya maskini zinaweza kweli kusaidia walengwa walioko katika mpango huu wa TASAF, na tunadhani serikali hii inapaswa itilie mkazo sana katika uwezeshaji wa wananchi kuweza kupokea ruzuku hizi na kuzitumia kwa umakini kama ambavyo wananchi wa kijiji cha Mombo wameweza kushuhudia leo mbele ya mkuu wa wilaya ya Korogwe.
Hii ni ziara ya kawaida ambayo ni tulikuwa tunafanya kutembelea kaya maskini, kwanza kuhakiki kama ni kweli wanapokea zile fedha za msaada kwenye kaya maskini ambazo huwa zinatolewa na TASAF, na tumeweza kukutana na makundi mbalimbali, hasa wanufaika ambao ni wazee, wengine ni wamama wajane, jinsi gani wanavyozitumia hizi fedha kuweza kujinufaisha na zinawezaje kuzalisha na wananufaikaje na TASAF. Kubwa ya zile fedha ni kuhakikisha kwamba mnufaika anajikwamua kutoka kwenye umaskini uliokithiri, na unaweza kuona kuna watu walikuwa hawana makazi wamejenga, kuna watu walikuwa hawana kabisa mtaji au walikuwa na mtaji lakini unaletea faida kidogo, lakini ameweza kujiendeleza. Kwa hiyo inatia moyo, na mimi napenda tu nishukuru sana serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuendeleza mpango huu wa kunusuru kaya maskini TASAF, ambao kwa kweli watu wamenufaika sana na wanaendelea kunufaika, na wenyewe wanaomba serikali iendelee na mpango huu ili kuwapa unafuu wa maisha yao.